Na msikilizaji wa Radio Best FM, bila shaka utakuwa mzima na buheri wa afya kabisa, ingawa Waswahili wanasema kwamba siku hazifanani. Kama upo katika hali ya tofauti, ni jambo ambalo pia unaweza ukamwomba Mungu aweze kurejesha katika hali yako ya kawaida na uweze kuyafanya yale ambayo unatakiwa kuyafanya ukiwa katika afya njema. Lakini kumbuka tu kwamba pale ambapo unamaliza siku kwa pamoja unajumuika na familia, lakini pia watoto wako, ndugu zako, jamaa zako pia na wale wote ambao wanakuzunguka, unaweza ukawashtua na wao pia waweze kujumuika kwa pamoja katika kusikiliza kipindi hiki maalum kabisa, kipindi cha Tuyachunguze Maandiko. Ni wakati wa kukesha na Mchungaji Emmanuel Mwakalinga. Lakini msikilizaji, una nafasi kubwa pia ya kuweza kuwasiliana moja kwa moja na Mchungaji Emmanuel Mwakalinga kupitia nambari zake za simu ambazo amekuwa akizitaja hapa mara kwa mara. Kwa hiyo namba hizo ambazo umezinakili tayari, basi unaweza ukampigia pale ambapo utakuwa na dukuduku ama utakuwa na swali ambalo utahitaji kumuuliza ama utahitaji kufahamu zaidi kuhusiana na maandiko ya Biblia. Lakini kumbuka tu kwamba kipindi hiki kinakujia kila siku, ni mahususi kwa ajili ya kufundisha maandiko ya Biblia ambayo tumekuwa na mwendelezo tangu mwezi uliopita na huu ni mwezi wa pili sasa. Lakini msikilizaji pia kwa sasa niweze kusema tu kwamba karibu sasa tuweze kuungana kwa pamoja mpaka tamati ya kipindi hiki. Mwongozaji na msimamizi wa kipindi hiki la kwangu jina anaitwa Albentino Kayombo. Tayari nipo hapa na mchungaji akiwa na timu yake imekamilika hapa kwa ajili ya kukufundisha somo ambalo ameliandaa usiku huu hapa wa leo. Lakini kabla hatujafanya chochote hapa ndani, niweze kumkaribisha Mchungaji Emmanuel Mwakalinga aweze kutufungulia kipindi hiki kwa maombi. Karibu sana.
Na wasalimu wapendwa wasikilizaji wangu popote mnaponisikiliza katika nyanda za juu kusini. Mungu awabariki kwa kukaa kando ya redio zenu na simu zenu zikiwa tayari kupata maneno ya Mungu kutoka Best FM. Mungu awabariki sana na Roho wake awe pamoja nanyi. Na tunapokwenda kuanza, basi tumuombe Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, wewe uliyetuumba na kutukomboa, wewe unayemtafuta mwenye dhambi kwa ajili ya kumrejesha katika utakatifu ambao aliupoteza katika bustani ya Edeni, tunakualika Roho wako atufundishe na kutuongoza, atupatie unyenyekevu wa kukubaliana na neno lako katika jina lake Yesu. Amen.
Amen. Haya, kabla ndio
Basi tunashukuru kwamba tunaanza tena kipindi kingine, lakini kabla sijaanza kipindi hiki, nipende tu kuwajulisha wasikilizaji wangu kwamba Jumamosi itakuwa siku ya mwisho kusikika hapa kwenye redio kulingana na malipo ambayo ninatakiwa niyafanye kwa ajili ya kuendesha vipindi hivi. Kwa hiyo msije mkashangaa kwa nini sipatikani kwenye redio. Wale watakao kuwa na hitaji maelezo fulani basi watanitafuta kwa namba za simu, lakini redioni ninawaahidi tu kwamba kufikia siku ya Sabato Jumamosi nitafunga programu ya hapa redioni. Kwa hiyo wale ambao hawajaanza kusikiliza, muwahimize basi wapate nafasi hivi vipindi vya mwisho wapate kusikiliza pamoja na wasikilizaji ambao tumeanza nao toka mwanzo. Mungu awabariki sana tunapokwenda kuanza kipindi chetu. Somo la leo ni somo la pekee sana ambalo linapatikana katika Biblia mahala pote, kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo. Neno hilo linapatikana, nalo ni neno linaloitwa Babeli. Hatutaenda kwa undani sana kujua maana ya Babeli, lakini Babeli kwa kifupi ndani ya Biblia maana yake machafuko. Ndio tafsiri yake. Babeli au kwa Kiingereza Babylon, maana yake confusion au machafuko. Historia ya jina hili Babeli tunaianza kabisa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10 fungu lile la kwanza na la 6, kisha tutasoma la 8 mpaka la 10.
Msomaji, naomba uweze kuyasoma mafungu haya, Mwanzo 10 fungu la kwanza, halafu taruka utakwenda fungu la 6, halafu 8, 9 na 10.
Asante sana. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 10 na ule mstari wa kwanza imeandikwa, hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu, Shem na Ham na Yafeti, na kwao walizaliwa wana wa kiume baada ya gharika. Fungu la 6 imeandikwa, na wana wa Ham ni Kushi na Misri na Putu na Kanani. Na fungu la 8 imeandikwa, Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Fungu la 9 imeandikwa, alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mwisho wa nukuu.
Umefika fungu la 10.
Oh, samahani, fungu la 10 imeandikwa, mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Erek na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Mwisho wa nukuu.
Asante sana. Vizazi vya Nuhu baada ya gharika kama tulivyokwisha kusoma vimeandikwa katika kitabu cha Mwanzo. Wewe peke yako unaweza kupata nafasi ya kusoma, lakini tunakwenda kuliona jina hili Babeli. Mwanzilishi wa mji wa Babeli duniani alikuwa anaitwa Nimrodi. Nimrodi alitokana na mwana mdogo wa Nuhu, na huyu Nimrodi alikuwa ndiye mfalme wa kwanza katika wanadamu walioishi mwanzoni kabisa baada ya gharika. Habari zake kama tulivyokwisha kusoma, yeye ndiye alikuwa mtawala wa kwanza katika wana wa Nuhu, na habari zake zinavyoeleza ni kitu cha ajabu sana. Yeye alikuwa anatokana na ukoo wa Kushi. Kushi leo katika historia ya mataifa ndio tunayoiita leo Ethiopia. Wakushi katika Biblia maana yake wa Afrika. Kwa hiyo mtawala wa kwanza wa wanadamu katika ulimwengu huu alikuwa Mwafrika, jina lake Nimrodi. Aliitawala dunia yote, akajenga mji wa Babeli. Alipojenga mji wa Babeli, tunakwenda kuona wakati huo watu wote walikuwa wanakaa pamoja, wana umoja, maana ilikuwa ni familia moja ya Nuhu. Basi wakaazimia kufanya kitu fulani ambacho tunakwenda kukisoma sura ya 11 fungu la kwanza mpaka lile la 9. Msomaji,
Mwanzo sura 11 fungu la kwanza hadi lile fungu la 9 imeandikwa, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu wa Shinari, samahani, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya, na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoyaanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili
wasisikiliza.
wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akatawanya waende usoni pa nchi yote. Mwisho wa nukuu.
Asante sana. Kisa hiki ni cha ajabu sana. Wanadamu baada ya gharika walianza mkakati wa kwenda tofauti na Mungu, kinyume na Mungu. Wakaamua kuwa tofauti kabisa na taratibu alizoziweka Mungu. Wakasema, wenzetu walioangamia kwa gharika walikuwa wajinga, sisi Mungu atakapotaka kutuangamiza tunajenga mnara unaofika mbinguni. Kwa hiyo maji hayataweza kutufikia pale tutakapokuwa tumepanda mpaka mbinguni. Hayo yalikuwa mawazo yao. Kingine walisema hatutaki kutawanyika usoni pa nchi. Wakati Mwanzo 1 fungu la 28 na 27 na 28 alisema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Wao wakakataa, wakasema tutakaa pamoja, halafu hatutamtii huyo Mungu aliyewaangamiza wenzetu, isipokuwa tutakuwa na serikali yetu ambayo inajiendesha kinyume na Mungu. Lakini akitaka kutuadhibu hata tuweza, kwa sababu tutampandia huko huko. Kwa hiyo wakaanza kujenga mnara, wakaujenga mnara ukapanda juu. Mungu akaangalia, akawatazama, akasema wanalolikusudia watalitimiza. Maana walikuwa wanajenga jengo ambalo halijawahi kuonekana katika sayari hii, kwa sababu walikuwa ni lugha moja, tena wana umoja, wakaonekana kufanikiwa kukubwa sana. Mungu akasema wanalolikusudia litafanikiwa, sasa tuwachafulie usemi. Basi Mungu akawashukia. Alipowashukia akatawanya lugha ile iliyokuwa moja, zikatoka lugha zote tulizo nazo mpaka leo. Ndio mwanzo wa lugha tulizo nazo. Watu tulikuwa wamoja, sasa hivi lugha ni tofauti. Binadamu ni yule yule, lakini lugha hatuelewani. Mungu kusudi lake ni nini? Kusudi lake lilikuwa zuri sana, kwa sababu kuwafanya watu wasielewane inakuwa sio rahisi kuambukizana maovu. Kwa hiyo hata shetani kuwatawala inakuwa ni vigumu, kwa sababu hawaelewani. Kwa hiyo kila watu wanakuwa na tamaduni fulani, sio rahisi kuambukizana uchafu wa tabia na tamaduni, kwa sababu hawaelewani. Sasa Mungu alifanya jambo hilo kwa wema. Mungu mpaka leo hii hataki mataifa yawe na umoja, hataki. Sio mpango wa Mungu. Ukisikia umoja wa mataifa ni mpango wa shetani, wala sio wa Mungu, kwa sababu umoja wa mataifa unajiunda kupambana na Mungu na sera za Mungu. Wanapokusudia kufanya kitu pamoja ni wote, maana wanaanza na kulazimishana. Anayekataa anakataa umoja, wanamwangamiza. Kwa hiyo umoja wa mataifa umeanzishwa na Ibilisi, wala haujaanzishwa na Mungu. Na tunaona katika mji wa Babeli walipotaka huo umoja, Mungu aliusambaratisha. Na kama mnakumbuka katika Danieli sura ya 2 tuliposoma ile tafsiri ya ndoto, akasema watajitahidi kuungana, kushikamana ili wawe na umoja, lakini hawatashikamana, kwa sababu Mungu si mpango wake wanadamu wawe na umoja, kwa sababu wanajiunda pamoja na shetani kuwafunza waweze kuwa kinyume na Mungu zaidi kwa kushindana naye na kulazimisha wengine, kwa sababu wanapokataa umoja wanaanza kuwalazimisha wale wasiotaka ule umoja. Kwa hiyo shetani anaambukiza maovu kwa haraka sana watu wanapotumia lugha moja. Ndio maana unakuta sasa hivi video tunavyoviangalia vinakuja kutoka Marekani, kutoka Ulaya, vimekuja na picha zao, wanaongea Kiingereza. Wakati mwingine TV tunasikiliza kutoka Marekani, kutoka CNN na kutoka sehemu zingine, wanaongea Kiingereza tunaelewa. Kwa hiyo tumeambukizwa haraka sana utamaduni wa nchi za kigeni kwa sababu ya lugha moja ya kiulimwengu. Na ndiyo maana shetani anafurahia sana watu wanaposema tunataka umoja. Mungu umoja wake ni ndani ya kanisa, wala sio katika mataifa. Mungu anataka umoja ndani ya kanisa lake, wala sio katika umoja wa mataifa. Huo ni mpango wa Ibilisi mwenyewe. Sasa tunakwenda kuangalia kitu cha ajabu sana. Mungu alipowatawanya ndipo sasa wanadamu wakatawanyika usoni pa nchi yote pia, na kila mtu na lugha yake. Watu wakaenda huko wakaishi, wakaanza kuzaliana, na mpaka tumefika hapa tulipo. Babeli ya kwanza ilisambaratishwa baada ya Mungu kushukia ule mji na kuharibiwa kabisa na wanadamu kutawanyika usoni pa nchi yote pia. Tunakwenda kuiangalia Babeli ya tatu, Babeli ya pili. Ziko Babeli tatu, sasa tunakwenda kuiangalia Babeli ya pili. Babeli ya pili tunaiona katika kitabu cha Danieli sura ya 3 fungu la kwanza mpaka la 7. Ni mfalme aliyekuwa anaitwa Nebukadneza ambaye alizaliwa na mfalme mkuu aliyekuwa anaitwa Nabopolasa.
Yeye alitawala nchi ya Iraki ambayo enzi zile ndiyo ilikuwa inaitwa Babeli, na ndipo ambapo taifa lenye nguvu duniani likatokea kwa mara ya kwanza, waliokuwa wanaitwa Wakalidayo, ambayo leo hii Wakalidayo hawajaangamia, bado wapo, ila wanajulikana kwa jina la Wakurudi. Wakurudi sasa hivi wametawanyika, wako kusini mwa Uturuki na wako kaskazini mwa Iraki. Imeshindikana kabisa kuunda taifa la Wakurudi ambalo ni Wakalidayo, kwa sababu Mungu alisema ufalme huo hauji kuinuka tena, Babeli itakuja kuangamizwa. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuangalia Babeli ya kwanza ilikuwa ya Nimrodi. Babeli ya pili tunakwenda kuiangalia tabia zake za kumwasi Mungu, tunakwenda kuikuta tena katika Babeli ya pili. Danieli sura ya 3 fungu la kwanza mpaka la 7.
Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7 imeandikwa, Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, na akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Mwisho wa nukuu.
Asante sana. Tunauona umoja wa pili chini ya mfalme aliyekuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza hakumtambua Mungu wa mbinguni. Mungu pamoja na kumuonyesha ndoto ya sanamu kubwa yenye madini mbalimbali ikionyesha tawala zitakazobadilika baada ya utawala wake, na kuona mwisho wa utawala wake utakavyokuwa na mwisho wa tawala zote za ulimwengu, kwamba uko utawala wa Mungu aliye mkuu ndio utakayoitawala dunia yote. Lakini yeye kwa kiburi akatengeneza sanamu kubwa sana ambayo haikuwa imegawanyika madini, akionyesha kwamba moyo wake unapingana na Mungu, kwamba utawala wake utakuja kuondolewa na kutawaliwa na utawala mwingine na mwingine na mwingine. Akakataa. Badala yake akasema, sasa mimi utawala wangu hautabadilishwa isipokuwa natengeneza sanamu ya dhahabu yote kutoka kichwa mpaka miguu. Wakati ile sanamu aliyoiota ni kichwa tu ndiyo kilikuwa cha dhahabu, lakini kifua kilikuwa cha fedha, na viuno na matumbo na tumbo lilikuwa la shaba, na miguu ilikuwa ya chuma, na nyayo za miguu zilikuwa nusu ya chuma na nusu ya udongo. Sasa yeye akasema, Mungu anayetaka kusambaratisha utawala wangu haiwezekani, isipokuwa mimi nitatawala milele. Akatengeneza sanamu, mwili mzima wa ile sanamu ilikuwa ni dhahabu tupu. Maana yake Nebukadneza alijitangazia kuwa mtawala wa milele ambaye hawezi kubadilishiwa mtawala mwingine. Kitendo hicho kwa kujiinua akasema, si hivyo tu, hiyo sanamu lazima muiabudu. Na akatangaza, mtakaposikia sauti ya ngoma na filimbi na zeze na vinubi vikipigwa na zomari na kila Chombo cha muziki kitakapopigwa, kila mtu atakayesikia na aanguke kuiabudu hiyo sanamu na kuisujudia. Mfalme huyu wa pili kutoka Babeli ya kwanza ya Mwanzo, sasa tuko kwenye Danieli, mawazo yake yalikuwa sawa na ya Nimrodi aliyeuanzisha umoja wa dunia nzima kumpinga Mungu na kuanzisha mnara wa Babeli. Babeli ya pili hii inasimamisha sanamu ili ile sanamu iwe Mungu wa taifa na kuwaondoa watu kwa Mungu wa mbinguni. Tuangalie Mungu alisemaje juu ya jambo hili, jambo la kumkana Mungu na kusimamisha ibada ya sanamu. Tuangalie Yeremia 51 fungu la 11 mpaka 13. Samahani, Yeremia, tutaanza Yeremia 51 fungu la kwanza na la saba, fungu la kwanza na la sita na la saba,
Yeremia 51 fungu lile la 6,
fungu la kwanza la sita na la saba.
fungu la kwanza, na nitasoma la 6 kisha nitamalizia la 7. Imeandikwa, Bwana asema hivi: angalia, nitaamsha juu ya Babeli na juu yao wakao Lebo-Kamai upepo uharibuo. Fungu la 6 imeandikwa, kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake, msikatiliwe mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo. Fungu la 7, Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana, kilicholevya dunia yote. Mataifa wamekunywa mvinyo wake, kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu. Mwisho wa nukuu.
Babeli ya Nebukadneza, baada ya kumtukuza sana huyu mfalme, ikafika mataifa wanamwabudu kama Mungu, na Mungu akachukizwa kuona kwamba mwanadamu anaabudiwa mahali pa yeye aliyewaumba wanadamu. Akachukizwa, akasema kikombe chako kimejaa na kimewalevya wakazi wa dunia, na wenyewe wamechanganyikiwa. Maana yake maagizo ya mfalme huyu, mafundisho ya mfalme huyu kwamba yeye atadumu milele na milele na kwamba sanamu zake ndizo ziabudiwe, zilikuwa ni mafundisho ya kuwachanganya mataifa. Na kitendo hicho alisema kikombe chake kimejaa na lazima kishughulikiwe. Tunakwenda kuangalia dhambi kubwa za Babeli zilikuwa ni dhambi gani? Sura hiyo hiyo ya 51 fungu la 11 mpaka la 17.
Danieli sura ya 51 fungu la 11.
Yeremia sio Danieli, hapa hapa Yeremia 51 fungu la 11 mpaka 17.
Yeremia 51 fungu la 11 hadi 17 imeandikwa, inoeni hiyo mishale, zishikeni ngao kwa nguvu. Bwana ameziamsha roho za wafalme wa Wamedi, kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli, auangamize. Maana ni kisasi cha Bwana, kisasi cha hekalu lake. Twekeni bendera juu ya kuta za Babeli, yatieni malindo nguvu, wawekeni walinzi, tengenezeni waviziao, kwa maana Bwana ameazimia na kutenda yote aliyoyasema juu yao wakao Babeli. Ewe ukaaye juu ya maji mengi, uliye na hazina nyingi, mwisho wako umewadia kadiri ya tamaa zako. Bwana wa majeshi ameapa kwa nafsi yake akisema, hakika nitakujaza watu kama nzige, nao watapiga kelele juu yako. Ameiumba dunia kwa uwezo wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amezitandika mbingu. Atoapo sauti yake pana mshindo wa maji mbinguni, naye hupandisha mawingu toka ncha za nchi. Huifanyia mvua umeme, huutoa upepo katika hazina zake. Kila mtu amekuwa kama mnyama, hana maarifa. Kila mfua dhahabu amefedheheshwa na sanamu yake ya kuchonga, maana sanamu yake ya kuyeyuka ni uongo, wala hamna pumzi ndani yake. Mwisho wa nukuu.
Dhambi ya Babeli ya pili Ilikuwa ni dhambi ya ibada ya masanamu. Sanamu kubwa la kwanza la Nebukadneza alilolisimamisha la dhahabu, halafu mataifa yote yakaingia kuiga kutengeneza masanamu na kuyaabudu. Na yale masanamu ambayo yalikuwa hayana uhai ndani yake, hayana pumzi, ni uongo mtupu. Ndicho kilikuwa kitu kinachomchukiza Mungu, kwamba mwanadamu anawezaje kutumainia vinyago, sanamu ambayo haina uhai. Watu wanaabudu sanamu, wanasujudia. Dhambi za Babeli ambayo ilikuwa kipindi cha Nebukadneza ilikuwa imefikia mwisho wake kwa sababu ya ibada ya sanamu. Kwa hiyo Babeli ya kwanza ilikuwa imetengeneza sanamu ya ule mnara, kwamba mahali pale ndipo patakuwa ngome yao, hata Mungu hawatamuogopa, hata kama ataleta adhabu watajisalimisha. Walifanya ule mnara kana kwamba ni sanamu yao, ni Mungu wao wa kuwaokoa. Babeli ya pili yenyewe imetumainia masanamu ya kuchonga, masanamu ya dhahabu, na wananchi wote wa dunia wamepotoshwa na Nebukadneza, wakaanza kuabudu sanamu baada ya kuona mfalme ametengeneza ile sanamu, na mataifa yote yakaingia kwenye ibada ya kuabudu vinyago, sanamu ambazo zilimkasirisha Mungu. Hakuna kitu kinachomkasirisha Mungu kama mwanadamu kuchukua kitu ambacho anakitengeneza kwa mikono yake na halafu arudi kusema kina msaada kwake. Ni jambo la aibu na linamkasirisha Mungu vibaya mno. Mwanadamu umbebe sanamu halafu huyo sanamu akusaidie. Inakuweje Mungu anayebeba dunia nzima ushindwe kumheshimu, lakini umheshimu kwa kitu ambacho umekitengeneza, unakibeba, halafu unakiomba msaada? Anasema hawa wote hawana hekima, hawana maarifa, hawana akili, kwa sababu wanatumainia vitu ambavyo havisemi, havina akili, havina pumzi. Ni jambo la kusikitisha. Mwanadamu amefika kuharibikiwa kiasi cha kutegemea uumbaji wa Mungu na kuufanya ni Mungu, wakati Mungu aliyeumba mbingu na nchi yuko mbinguni, mwanadamu anashindwa kumwabudu. Hiyo ndiyo Babeli ya pili. Tunaangalia Babeli ya pili. Mungu alisema itaondolewa kwa majeshi ya Wamedi na Waajemi, na jambo hilo lilitendeka. Hebu tusome katika kitabu hicho hicho cha Yeremia 51 fungu la 60 mpaka 64.
Kitabu cha nabii Yeremia sura ya 51 fungu lile la 60 hadi 64 imeandikwa, naye Yeremia akaandika katika kitabu habari ya mabaya yote yatakayoupata Babeli. Maneno hayo yote yaliandikwa juu ya Babeli. Naye Yeremia akamwambia Seraya, utakapofika Babeli, basi angalia uyasome maneno haya yote, ukaseme, E Bwana, umenena habari za mji huu kwamba utakatiliwa mbali, usikaliwe na awaye yote, wala wanadamu wala wanyama, lakini uwe ukiwa hata milele. Tena itakuwa utakapokwisha kukisoma kitabu hicho, utakifungia jiwe na kukitupa katika mto Frati. Nawe utasema, hivyo ndivyo utakavyozama Babeli, wala hautazuka tena, kwa sababu ya mabaya yote nitakayoleta juu yake, nao watachoka. Maneno ya Yeremia yamefika hata hapa. Mwisho wa nukuu.
Hebu ongeza tena Yeremia 50 fungu la kwanza na 39, fungu la kwanza na 39 na 40. Hebu soma tena
Yeremia sura ya 50 fungu la kwanza, neno imeandikwa, neno hili ndilo alilosema Bwana katika habari za Babeli na katika habari za Wakaldayo kwa kinywa cha Yeremia nabii.
fungu la 39 na 40.
39 imeandikwa, basi wanyama wakali wa jangwani pamoja na mbwa mwitu watakaa huko, na mbuni watakaa ndani yake, wala haitakaliwa na watu milele, wala hapana mtu atakayekaa huko tangu kizazi hata kizazi. Kama vile vilivyotokea Mungu alipoangusha Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa karibu nayo, asema Bwana, kadhalika hapana mtu atakayekaa huko, Wala hapana mwanadamu atakayekaa huko kama wageni wakaavyo. Mwisho wa nukuu.
Mungu aliahidi, neno lake haliwezi kupita, haliwezi kupotea, haliwezi kutotimia. Lilitimia vile vile. Napenda niwarudishe kidogo katika historia ya ulimwengu huu. Mji wa Babeli uliangamizwa na majeshi ya Wamedi na Waajemi mwaka 538 chini ya majeshi yaliyokuwa chini ya Wamedi na Waajemi, ambayo leo tunasema Ghuba ya Uajemi, yani Irani. Mji wa Babeli uliojengwa ulikuwa katika nchi ya Iraki. Leo kama Mungu alivyosema, hiyo sehemu haitakaliwa na watu, sehemu ambayo mji huo ulijengwa. Mpaka leo ukitoka Bagdadi unakwenda magharibi ya Bagdadi, ndipo ulipojengwa ule mji wa Babeli, na mpaka leo magofu ya yale maukuta aliyojenga Nebukadneza mpaka leo yapo. Hakuna binadamu aliyejenga mahali pale, ni mbweha na mbwa mwitu na fisi ndio wanaonekana katika eneo hilo. Na Mungu aliapa hakuna mwanadamu atakayejenga eneo hilo. Mpaka leo hakuna aliyeweza kuondoa vifusi vilivyoangushwa na Wamedi na Waajemi. Hata Wamedi na Waajemi walipouangusha huo mji, hawakujenga hapo, wakahamisha makao makuu yao yakaenda Susani ngomeni. Kwa hiyo tuelewe, Mungu anaposema jambo hawezi kutania. Hiyo ndiyo Babeli ya pili iliangamizwa. Tunaikuta Babeli ya tatu ambayo Yesu mwenyewe atakuja kuiangamiza. Historia yake tunakwenda kuiangalia. Babeli hii ya tatu ni jambo la ajabu sana. Babeli ya tatu inakuja baada ya Kristo na inakuwepo mpaka kuja kwa Kristo. Usikilize kama vile tulivyosoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 51 fungu la 60 mpaka 64, eti yule Seraya aliyepeleka ujumbe kule Babeli aliambiwa maneno haya utakapokwisha kuyasoma mbele ya mfalme, uchukue jiwe na maneno haya ya karatasi uyafunge, alafu kayazamishe ndani ya mto Frati. Halafu ukaseme hivi, kama ulivyozama ewe jiwe na maneno haya, hali kadhalika Babeli huu utazama na hautainuka tena milele. Na kweli Wakurdi wamejaribu kudai umoja wa mataifa, litengwe liwe taifa, lakini imekataliwa milele zote. Mpaka leo wanatawaliwa na nchi ya Iraki na wanatawaliwa na Uturuki. Maneno ya Mungu hayakosei. Hebu tuangalie Babeli ambayo tunakwenda kuiona katika enzi zetu hizi. Babeli hii tunaikuta katika Agano Jipya. Petro ya kwanza sura ya 5 fungu la 12 na 13. Tunakwenda kuikuta Babeli ambayo ilikuwepo siku za Petro mtume wa Yesu. Ni Babeli gani hii?
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 12 na wa 13 imeandikwa, kwa mkono wa Silwano ndugu mwaminifu, kama nionavyo, nimewaandikia kwa maneno machache kuonya na kushuhudia ya kuwa hii ndiyo neema ya kweli ya Mungu. Simameni imara katika hiyo. Mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu, na Marko mwanangu. Mwisho wa nukuu.
Jambo la ajabu sana. Dunia yote inajua Petro alifia Roma. Alikuwa mhudumu wa kazi ya Mungu, kazi ya Injili. Walimuua wa Roma, walimsulubisha kwenye msalaba, kichwa chini miguu juu, mpaka alipokufa. Halafu wakamuzika. Halafu wakadai kwamba tena yeye mwenyewe ndiye mwanzilishi wa kanisa la Roma. Ni kitu cha ajabu sana. Walimuua wakipinga Injili ya Yesu, halafu wanamuenzi, wanasema kanisa lile lililoko Roma eti limejengwa juu ya Petro, maana yake ndiye papa wa kwanza. Ili kuweje wamuue wa Roma wakati alikuwa ndiye baba mtakatifu wa kwao? Yaani ni maneno yasiyoingilika akilini. Wafalme wote ambao walitawala Roma walipambana na wanafunzi wa Yesu mpaka kuwaua, na wote ambao waliuawa ni sababu ya kuhubiri Injili. Paulo alikatwa kichwa kwa shoka Alitandika kichwa chake kwenye gogo, wakainua shoka, walikata shingo ya Paulo pale Roma. Leo hii watu wanasema eti Roma ilikuwa ni kanisa la Kikristo. Hapana, walikuwa ni maadui wa kanisa la Kikristo. Serikali ya Roma imekuwa adui wa kanisa la Kikristo tangu lilipoanza. Tunakwenda kuangalia ushahidi katika kitabu cha Matendo sura ya 16 fungu la 19. Hakuna ushahidi wowote kwamba Waroma walikuwa wameukubali Ukristo. Hakuna ushahidi, isipokuwa kulikuwa na vita kati ya Ukristo na serikali ya Waroma.
Matendo ya Mitume sura ya 16 fungu la 16 hadi
19 fungu la 19.
fungu la 19 imeandikwa, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari na desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Mwisho wa nukuu.
Warumi walikuwa na dini yao ambayo inaendelea mpaka leo. Dini ya Waroma tangu kale, kabla Yesu hajazaliwa, walikuwa ni waabudu jua. Tulisoma kwenye vitabu na vitabu vya Wakatoliki vinakiri walikuwa ni waabudu jua. Hawakuwa Wakristo. Walikuwa na ibada za Malkia wa mbinguni ambaye leo wanasingizia kwamba ni Bikira Maria. Hapana. Ibada hiyo ilikuwepo kabla ya Yesu kuzaliwa, ya kuabudu mama aliyekuwa anaitwa Malkia wa mbinguni. Tuangalie katika kitabu cha Yeremia 17. Walikuwa na dini yao, na bustani ya katekista inaeleza wazi kwamba kulikuwa na dini ya wapagani wa Roma ambayo aliamua wapagani na Wakristo kwa lazima sasa wasali dini moja. Wa Yeremia, samahani, Yeremia sura ya 8, sura ya 8, ngoja tuangalie sura ya 8 na 7 fungu la 10 na sura ya 7 fungu la 16 na 18.
Yeremia sura ya 7 fungu la 16 hadi 18 imeandikwa, basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Je, uone wanavyotenda katika miji ya Yuda na katika njia ya Yerusalemu? Watoto huokota kuni, na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga, ili kumfanyizia mikate Malkia wa mbinguni, na kuwamiminia miungu mingine sadaka za vinywaji, wapate kunikasirisha mimi.
Enzi za Yeremia, Wayahudi walianza kuiga ibada za Waroma, wakaanza kuabudu Malkia wa mbinguni ambaye leo hii wamemuita ni Bikira Maria, lakini ibada hii ilikuweko hata kabla ya Bikira Maria kuzaliwa. Walikuwa naabudu Malkia wa mbinguni, na mpaka leo hii Maria anaitwa ni Malkia wa mbinguni, lakini sio kwamba ndiye Malkia wa mbinguni, hapana. Alikuweko mwenyewe, ila sasa ili kukubalika lazima aitwe jina hilo hilo la Malkia wa mbinguni, kwamba Bikira Maria ni Malkia wa mbinguni. Biblia haisemi hicho. Bikira Maria hajawahi kuabudiwa na Wakristo wowote katika Agano Jipya. Kwa hiyo ibada hii tunaikuta katika Babeli mpya, Babeli ambayo anaisema Petro, nipo hapa Babeli. Kwa hiyo Babeli ndani ya Agano Jipya inatajwa ni Roma, na tuna vitabu vinavyoshuhudia kwamba Babeli ni Roma, na ndipo ambapo hatari imetangazwa kwa kizazi cha mwisho karibu na kuja kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tuangalie ibada ambayo inamchukiza Mungu dunia nzima ni ibada ya masanamu, na kwa sababu ya masanamu Wakalidayo waliangamizwa. Na Babeli hii inayotajwa hapa nayo imejaa ibada ya masanamu na yenyewe imeahidiwa kuangamizwa. Hebu tuangalie katika Ufunuo 18 fungu la 21.
Ufunuo sura ya 18 na lile fungu la 21 imeandikwa, Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari, akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa.
Fungu la 21.
Mwisho wa nukuu.
Jambo la ajabu sana. Babeli ya Nebukadneza ilitupiwa jiwe ndani ya mto Frati, na kwamba Babeli ile itazama na milele haitaonekana. Na Babeli ya Agano Jipya na yenyewe inaahidiwa hivyo hivyo, kama jiwe la kusagia itazamishwa milele, haitaonekana. Hili ni onyo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu anapowaonya wanadamu wajihadhari na Babeli, Mungu huyu hawezi kukosea. Mungu ni mkweli na hawezi kukosea. Ameahidi kuangamiza Babeli, na yeyote ambaye anaendelea kuheshimu ibada yoyote isiyo ya Mungu, Mungu ameahidi kuangamiza pamoja na wale watakaoangamizwa. Kwa nini uangamie wakati unajua hili jambo Mungu halipendi? Amri za Mungu ziko wazi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Babeli ya Nebukadneza iliangamizwa kwa sanamu. Babeli ambayo anahitaja Petro na yenyewe itaangamizwa kwa sababu ya sanamu. Hebu tuangalie maneno machache hapa. Tabia za Babeli ni zile zile. Babeli ya kwanza ilijisimamishia sanamu. Babeli ya pili imejisimamishia sanamu, iliangamizwa siku za Nebukadneza. Babeli ya tatu na yenyewe inatajwa itajisimamishia sanamu vile vile. Tunakwenda kuangalia ibada za masanamu Mungu anavyozichukia. Yeremia 51 fungu la 12. Fungu la 12. Yeremia 51 fungu la 12.
Kitabu cha nabii Yeremia 51 fungu la 12 imeandikwa, tuwekeni bendera juu ya kuta za Babeli, yatieni malindo nguvu, wawekeni walinzi, tengenezeni waviziao. Kwa maana Bwana ameazimia na kutenda yote aliyosema juu yao wakaao Babeli.
Mungu ni mwaminifu, anawapenda wanadamu. Ananena maneno kwa mifumbo, lakini inakuwa kama ni utani. Lakini siku ya hasira yake itakapofika, mwanadamu hatasalimika. Yeyote asiyetii mamlaka ya mbinguni. Mpendwa, napenda nikuombe jambo moja. Zilikuwepo tawala zenye nguvu duniani, lakini zote zilizamishwa. Ulikuwepo utawala wa Babeli, ulizamishwa. Ulikuwepo utawala wa Wamedi na Wajemi, ulikwisha. Ulikuwepo utawala wa Wagiriki, ulikwisha. Ulikuwepo utawala wa Warumi chini ya Makaisari, ulikwisha. Na sasa umesimama utawala wa Babeli. Mungu ameahidi nini katika siku za ufalme wa Babeli? Biblia inasema wazi katika kitabu cha Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7, anza fungu la 9 mpaka la 11.
Danieli sura ile ya 7 fungu la 9 hadi 11 imeandikwa, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikatazama wakati huo, kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyonena ile pembe. Nalitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa ateketezwe kwa moto.
Inatosha. Jambo la kutisha sana. Mnyama wa nne katika ndoto ile ya ndoto ya Danieli nabii wa Mungu Baada ya kuona simba, dubu na chui, alikuja mnyama wa nne ambao ulikuwa ni utawala wa Warumi. Anasema iliinuka pembe iliyokuwa inanena maneno makuu ya kiburi ya kujitukuza. Anasema kwa sababu ya maneno ya ile pembe, yule mnyama, utawala huo wote ukakamatwa, ukateketezwa kwa moto. Mwisho wa utawala huu wa mwisho huu tulio nao, ndugu zangu, hauwezi kudumu, unaenda kuteketezwa kwa moto. Hiyo ndiyo ahadi ya Mungu. Mungu hawezi kukosea. Kama ambavyo tawala zote hajakosea zimeangamizwa, hivyo ndivyo utawala huu wa mwisho unakwenda kuangamizwa milele na milele na hautaonekana. Ni ufalme gani ambao utadumu milele zote? Danieli 7 fungu la 25, 25 na 26 na 27.
Danieli sura ya 7 fungu la 25 hadi 27 imeandikwa, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Lakini hukumu itawekwa, nao watamwondolea mamlaka yake, kuyapoteza na kuyaangamiza hata milele. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Mwisho wa nukuu.
Amina. Baada ya pembe hii kunena maneno kinyume chake aliye juu na kulidhoofisha kanisa lake duniani na kubadili majira na sheria na kuwatesa watakatifu kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, Mungu ameahidi utawala wake utaondolewa, utaangamizwa milele na milele, na enzi zote watapewa watakatifu wacha Mungu na mfalme wao Yesu, ambaye baada ya kusulubiwa na ufalme huu, baada ya kuangamizwa pale Golgota na ufalme huu, alipaa yuko mbinguni mkono wa kuume wa Mungu. Atarudi kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na wote waliodhulumiwa na mamlaka hii, Mungu ameahidi kuwapatia utawala ambao hautaachiwa enzi na utawala wowote, bali utadumu milele na milele. Na ndiyo tafsiri ya kweli ya maneno ya Mungu. Wale ambao wanaweza kuelewa, jinasue chini ya utawala wa mwanadamu, jiweke chini ya utawala wa Mungu. Haidhuru unaweza ukateswa, unaweza ukauawa, lakini ahadi ya Mungu ni kwamba wote ambao watamtetea hata kwa gharama ya kupoteza maisha yao, Mungu amewaahidi atawapa taji ya uzima kama yeye alivyoshinda mauti, na amewaahidia wateule wake duniani wataishinda mauti, hawataiogopa nguvu ya mauti, wataishinda na kisha watatawala na Yesu milele na milele. Nipende tu kushauri ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza popote ulipo, wewe ni mwanadamu, hujawa Mungu. Mungu ni mwenye mamlaka. Pumzi unayoipumua ni ya Mungu. Kubali kunyenyekea chini ya mamlaka ya Mungu. Usishindane na Mungu, hutapona. Shetani alijaribu kushindana na Mungu kule mbinguni, ametupwa, yuko hapa na anangoja hukumu ya moto, na hatapona, na wote anaowadanganya hawatapona. Na Mungu ameahidi kwamba wale ambao watatubu dhambi zao, Mungu hapendi kumwangamiza binadamu, wala moto ambao unakuja mwisho wa ulimwengu huu haujaandaliwa kwa ajili ya binadamu, umeandaliwa Ibilisi. Lakini wale wote wanaojipanga nyuma ya Ibilisi wanaacha kujipanga nyuma ya bendera ya Mfalme Yesu, wanajipanga kwa kifo. Moto haujaandaliwa kwa ajili ya wanadamu, umeandaliwa kwa ajili ya shetani. Hilo tunalisoma katika Mathayo 25 fungu la 41. Mathayo 25 fungu la 41. Ujue Mungu anatupenda, hataki kutuangamiza, anataka kutuokoa. Kwa hiyo ndiyo maana maonyo na mashauri yanatujia usiku na mchana, kusudi tuweze kujinasua chini ya kongwa la utumwa wa mamlaka ya Ibilisi na mawakala zake. Mathayo 25 fungu la 41, moto aliyewekewa ni nani?
Mathayo 25 fungu la 41 imeandikwa, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Mwisho wa nukuu.
Kwa hiyo moto ambao utawala wanadamu wamejiingiza tu, hawakuwemo. Moto umeandaliwa Ibilisi na malaika zake, lakini wanadamu wanapenda sera za shetani kuliko za Mungu. Unapokataa Biblia, unapoiweka pembeni, ni moja kwa moja umechagua kutawaliwa na Ibilisi. Lakini ukibaki ndani ya neno la Mungu, ukibaki kutii maagizo yote ya Mungu, ujue kwamba umejiweka chini ya bendera ya Mfalme Yesu na utapona tu, utaokolewa. Wanafunzi wa Yesu wote waliuawa na mamlaka katili hii, lakini wote watakuweko mbinguni. Biblia inasema wataketi katika viti 12 wakihukumu kabila 12 za Israeli. Na Israeli inayotajwa ni Israeli dunia yote ya watu ambao wamejiita ni Wakristo. Wakristo manake Waisraeli. Kwa hiyo Wakristo wote ambao wanaikataa Biblia watahukumiwa na mitume, kwa sababu mitume waliwekwa kutangaza injili ya Yesu na imetangazwa kwa uwazi kabisa. Lakini mwanadamu anaipinga injili ya Yesu, anakwenda kusikiliza hadithi na porojo za wanadamu ambao wanatumiwa na Ibilisi kuhadaa na kupotosha. Jichagulie uzima wa milele kwa kumtii Mungu bila kugeuka kushoto wala kulia. Mungu akubariki msikilizaji wangu. Somo la leo linakutambulisha Babeli tatu. Babeli ya kwanza ya Nimrodi, Babeli ya pili ni ya Nebukadneza, Babeli ya tatu ni Babeli inayokuja Agano Jipya, ambayo ina tabia zile zile za Babeli za zamani. Kama ahadi ya Mungu ilivyo, Babeli zile zilivyoangamizwa, na hii Babeli inaenda kuangamizwa. Je, utaangamizwa pamoja na Babeli hii au utasalimika? Wenzetu waliopotea walipotea kwa sababu walipuuza maonyo kama haya. Hata wewe unaweza ukadhani kwamba ni maonyo ya kawaida, lakini ndio maonyo ya Mungu aliyekuumba, Mungu mtakatifu, ambaye ukiyasikiliza ndio kupona kwako. Lakini ukiyapuuza, ukadhani ni maneno ya dhehebu fulani, ukaacha kukubaliana na Biblia, ukaacha maagizo ya Mungu, wewe ukasema ni ya madhehebu, unajipanga nyuma ya Ibilisi, na adhabu yake Ibilisi itakukumba kwa sababu umejiorodhesha nyuma ya huyu muasi. Wapendwa wasikilizaji wangu, siku ya leo ninatoa nafasi nyingine tena ya kuwapatia nafasi ya kuuliza maswali kwa dakika hizi chache, kwa sababu Jumamosi nitakuwa nimemaliza vipindi vyangu. Nitoe nafasi kwa yule ambaye jana hakupata nafasi ya kuuliza maswali. Dakika hizi 10, ngoja tupate nafasi watu waulize maswali mawili matatu yanayowasumbua. Inawezekana kwa kuwajibu wakapata kitu cha kuwaokoa.
Haya, msikilizaji, kwa sasa mchungaji ameweza kuruhusu hapa uweze kuuliza maswali, lakini maswali haya utauliza kupitia nambari za simu. Ujumbe mfupi wa maandishi utatutumia kupitia namba ya simu ambayo ni 0629100754, lakini kwa wale ambao watapiga moja kwa moja tupigie kupitia namba ya simu ambayo ni 0744527494. Tuulize swali na mchungaji yuko hapa kwa ajili ya kujibu swali ambalo utauliza. Naona hapa katika ujumbe kuna watu tayari wameanza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Kuna mmoja hapa anasema kwamba mchungaji, haya, naona hajaeleweka pia. Huyu mwingine anasema kwa nini, anasema je, kwa nini mnaabudu siku ya Jumamosi? Mnaamini Agano la Kale au wakati Yesu alisema livunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku tatu? Naomba nielewe hapo. Anaitwa Enoki kutoka Amani.
Nashukuru sana. Sasa kwanza tuelewe kwamba hekalu alilolisema ni hekalu gani. Hebu soma kitabu cha Yohana sura ya 2 fungu la 18 na 19. Ni hekalu gani alilolisema?
Injili ya Yohana sura ile ya pili fungu la 18 na 19 imeandikwa. Yohana sura ya pili fungu la 18 na 19 Imeandikwa, basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani atuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Mwisho wa nukuu.
Endelea mpaka 19, 20, 20.
20 sasa. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake.
Jamani, Biblia inajieleza yenyewe. Aliposema hekalu alikuwa na maana jengo lake, yaani mwili wake ndilo hekalu. Ndio maana hata sisi tunaitwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa swali lingine linalosema Yesu alikuja kuondoa agano la kale, Mathayo 5:17 na 18 na 19.
Injili ya
5:17 mpaka 19.
Mathayo sura ya 5 17 hadi 19 imeandikwa, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Itoshe kwanza. Yesu hakuja kutangua torati, hakuja kubadilisha sheria ya Mungu. Endelea kusoma. Je, sabato anayoisema iliondolewa ilikuwa ya agano la kale? Hebu soma katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 fungu la 9. Je, sabato imeondolewa ya agano la kale? Hebu tuangalie Waebrania sura ya 4 fungu lile la 9, alafu tutasoma na la 10 na la 11.
Kitabu cha Waebrania sura ya 4 fungu la 9 hadi 11 imeandikwa, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Hebu rudia tena, soma polepole.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Ni sabato gani iliyosalia? Raha ya sabato hiyo ni ipi? Ni sabato ipi ya agano jipya? Ni ipi? Hebu soma tena fungu la 10 na 11.
Fungu la 10 inaendelea kusema, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Kwa hiyo sabato iliyobaki ni ile ambayo Mungu mwenyewe alisitarehe baada ya kumaliza kazi zake. Na siku ambayo Mungu alistarehe baada ya kumaliza kazi zake ndiyo ambayo imeamriwa katika amri ya 4. Ikumbuke siku ya sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Anaendelea anasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya sabato akaitakasa. Kwa hiyo sabato ambayo imebaki kwa watu wa Mungu ni ile ambayo Mungu baada ya kuumba alipumzika. Inaangukia siku ya saba tu, ambayo ni Jumamosi, wakati Jumapili ni siku ya kwanza ya juma.
Haya, majibu hayo msikilizaji, bila shaka umeyapata vema. Kuna mtu kwenye laini ya simu hapa tuweze kumsikiliza pia. Halo, habari ya usiku?
Nzuri, habari za mjengoni?
Salama kabisa. Tunazungumza na nani ukiwa wapi?
Moja kwa moja ni sauti ya Babake Benene pande za Kileleni.
Karibu kama utakuwa na swali, maoni au ushauri.
Mimi nilikuwa na ombi kwamba nipende kujua, sijaelewa Mika 6 ile sura 6 na mstari 6 hapo. Naomba mchungaji kidogo anifafanulie kidogo hapo, sijapata pazuri zaidi.
Mika ngapi?
6 6.
Mika 6 fungu la 6.
Rudia, Mika ngapi?
Nasema Mika 6:6.
Haya, naona kashapotea hewani.
Alisome.
Mika 6:6.
Hebu lisome Mika 6:6.
Mika 6:6 imeandikwa, nimkaribie Bwana na kitu gani? Nimkaribie Bwana na kitu gani? Na kuinama mbele za Mungu aliye juu? Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Mwisho wa nukuu.
Basi nafikiri ndivyo linavyosema. Sasa sijui swali lake liko wapi na amepotea. Swali lingine.
Haya, msikilizaji, naona kuna wengine wananipigia kwenye namba ya message. Usipige kwenye namba ya message, piga kwenye namba ambayo ni 0744527494, lakini pia ujumbe nitumie kwenye nambari 0629100754. Naona kuna mtu kwenye line ya simu hapa. Halo. Halo.
Halo, nzuri.
Habari yako?
Salama, habari ya kazi hapo?
Safi kabisa. Tunazungumza na nani ukiwa wapi?
Naongea tu Mungaenda nikiwa Muhoro.
Karibu kama utakuwa na swali, maoni au ushauri.
Swali langu nilikuwa naomba mchungaji, kwanza napenda kumpongeza kwa neno zuri na kutufundisha na tunafurahi sana. Pia Best FM tunapongeza sana. Nilikuwa nataka kuuliza kwamba Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5, sijaelewa vizuri, nilikuwa naomba nisaidie.
Haya, subiri majibu hapo hapo
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza.
Anasema basi Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru watu wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukurani, walio na imani na wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukurani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu. Kwa kuwa muda wetu umetutupa, nitakujibu kwa kifupi. Mtu kujitenga na imani ni kukataa Biblia. Biblia haijazuia watu wasioe. Ukiona imani inayoamuru watu wasioe, basi iogope. Anasema hiyo Roho amenena waziwazi, ni watu wanasikiliza roho za mashetani. Roho za mashetani ndiyo zinazuia watu wasioe, wala sio Mungu. Kwa hiyo ukishaona watu wanazuia wasioe, basi ogopa, kimbia, jiponye nafsi yako. Alafu kingine, wanajiepusha wasile chakula ambacho Mungu amesema kipokelewe kwa shukurani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu. Maana yake yako maagizo ambayo siku fulani watu wanazuiwa wasile chakula fulani katika siku fulani, hawasile. Kwa hiyo ni watu wale wale waliojitenga na imani. Anasema hakuna kitu cha kukataliwa kwa kuwa kimetakaswa na neno la Mungu na kwa kuomba. Kwa maana hiyo wanyama wote walio safi, kwa kuwa wametakaswa kwa neno la Mungu, Mungu akasema ni safi, hao usibabaike kutowala wala wale, kwa kuwa wametakaswa kwa neno la nani? La Mungu. Nguruwe hajawahi kutakaswa, panya hajawahi kutakaswa, ng'ombe ametakaswa, mbuzi ametakaswa, kondoo ametakaswa, samaki wenye magamba na mapezi wametakaswa, kambale hawajatakaswa. Wale waliotakaswa kwa neno la Mungu, usile bila kuomba, omba ndipo ule. Muda wetu najua umeshatuishia.
kabisa.
Nashukuru sana kwa wasikilizaji wetu.
Asante sana kwa wale wote ambao tunaendelea kuwa pamoja katika mafundisho haya ambayo yanaendelea kutolewa na Mchungaji Emmanuel Mwakalinga. Bila shaka umeweza kupata kile ambacho ulitaraji kukipata, na sasa kitakachofuata ni tafakari tu katika lile somo ambalo limefundishwa siku hii hapa ya leo. Lakini kumbuka tu kwamba mafundisho haya utayapata pia kupitia DVD. Ukihitaji DVD hizo basi moja kwa moja utawasiliana na mchungaji, lakini pia kuna namba nyingine ambazo tutazitoa hapa, utawasiliana nazo moja kwa moja ili uweze kupata DVD hizo na uweze kuzitizama ukiwa na familia yako au jirani zako pamoja na ndugu zako pia. Lakini mchungaji Mwakalinga leo hii pia amekuja na mgeni mwingine mpya kabisa, ili hali amefuatana pia na afisa habari pamoja na afisa habari msaidizi. Niweze kuwakaribisha hapa nao uweze kutoa maneno ya mwisho. Tuanze na wa upande wa kushoto kwa mchungaji hapa, aweze kukaribia maiki, aweze kujitambulisha, lakini pia kama utakuwa na neno lolote. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa utangulizi huo. Mimi naitwa Joseph Mtweve, nimeambatana na mchungaji katika somo la siku ya leo. Lakini ningependa kutoa wito kwa wasikilizaji wote kwamba ili waweze kufahamu siri za ukweli wasome maandiko, na ujumbe naoachia ni Yohana 17:17 unaosema, uwatakase kwa ile kweli, Neno lako ndiyo kweli. Wasome maandiko watamfahamu Yesu na hawatababaika na ukweli wote. Bwana wabariki wasikilizaji wote.
Asante sana. Yohana 17:17 unaweza ukapitia hapo msikilizaji, ili uweze kujifunza zaidi. Lakini pia yupo afisa habari wa mchungaji hapa, aweze kusogelea kwenye maiki uweze kutoa chochote kwa usiku wa leo.
Ninawasalimu katika jina la Bwana. Ujumbe wangu ni mfupi tu. DVD ziko tayari kwa wale watakaohitaji. Kuanzia siku ya kesho kutwa, walioko hapa wanaweza wakaagiziwa DVD hizo. Wale ambao wako mbali zinaweza zikaagizwa. DVD ziko tayari, DVD 6 za awamu ya kwanza. Kila DVD ina masomo 5 na kila DVD bei yake ni ndogo tu, shilingi 3000 ukilinganisha na ukweli ambao umerekodiwa. Nunua DVD hizo uweze kushare na wenzako ambao hawajasikia masomo haya, uweze kujikumbusha ili aweze kuendelea kukuimarisha. Ninaitwa Petro Tumaini.
Haya, asante sana afisa habari, lakini pia yuko afisa habari msaidizi hapa, karibu nao.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Kelvin Mwinuka, ni afisa habari msaidizi wa mchungaji. Labda na mimi nitoe maoni kidogo kwamba mafundisho mengi yamekuwa yakitolewa na yenye msisitizo sana na yenye lengo la kutuokoa ili siku Yesu anapokuja tuwe wengi. Sasa DVD hizo zilizoandaliwa ni bora mtu wa Mungu ukajitahidi na ukazipata. Na narudia tena ule ushauri wa mgeni mpya huyu ambaye hamjawahi msikia, soma neno, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Asante sana, lakini pia mimi niweze kukazia kidogo hapo. Bila shaka msikilizaji umeweza kumsikia mchungaji mwanzo wakati anaanza kwamba hivi vipindi vinavyokwenda hewani vinatumia pesa na ni pesa nyingi kweli kweli. Kwa hiyo kwa wale ambao watawiwa, basi ni vema kama utakuwa na mchango wowote ukasaidia katika kuchangia ili vipindi hivi viweze kuendelea kwenda hewani zaidi. Naamini kupitia mafundisho haya unabarikiwa. Kwa hiyo kama utahitaji kubarikiwa zaidi, jana mchungaji pia akafundisha hapa somo la kutoa. Kwa hiyo unaweza ukatoa ili uzidi kubarikiwa, na siku zote wanasema unapotoa basi unaongezewa zaidi. Mchungaji pia nafikiri umefika wakati ule wa kuweza kufunga kipindi chetu kwa maombi, ili mambo mengine yaweze kuendelea hapa. Karibu.
Kwa wale ambao wanasikiliza kwa mara ya kwanza, namba yangu ni 07 56 14 19 72, 07 56 14 19 72. Basi kwa unyenyekevu tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru Baba yetu kutufunulia mapenzi yako. Tunaomba Roho Mtakatifu atuwezeshe kuyaelewa na yatuandae kwa ajili ya ufalme wako. Bariki wana na binti zako wanaosikiliza kila mahali. Ubariki na kituo hiki, ukilinde na kukiongezea neema yako. Tunaomba watu wote wanaosikiliza, Baba, uwabariki kwa namna ya pekee na kuwaponya na kuwasaidia katika matatizo wanayokuomba, katika jina lake Yesu, amen.
Amin.
Amina.
Naam, msikilizaji, hadi kufikia hapo tuseme tu kwamba hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Tuyachunguze Maandiko. Ni wakati wa kukesha na mchungaji Emmanuel Mwakalinga. Kumbuka kwamba kesho nayo ni siku, tukutane kuanzia saa 3:15 mpaka saa 4:15 za usiku katika kipindi hiki. Mwongozaji na msimamizi wa kipindi hiki, la kwangu jina naitwa Albentino Kayombo, nikutakia usiku mwema.